Tuambie mama, mwanao alipoteaje na ilikuwaje?
Na Bwana Yesu asifiwe sana. Nawashukuru watumishi wa Mungu. Namshukuru Baba, nampenda sana. Amefanya kazi ngumu sana kwa ajili yangu. Yaani sina hata mengi. Mwanangu alipotea kimazingira ya kutatanisha sana, hata kumtafuta sikuweza.
Alipotea poteaje?
Walienda Chunya na mdogo wake, kikazi kiserikali.
Ehe.
Walikuwa mbugani pale Chunya mbugani, wakawa wanajenga chuo cha VETA.
Ndio.
Wakati wanajenga chuo cha VETA pale, ndio mdogo wake akasema, bro, mbona hujanywa chai? Akasema, kweli sijanywa, njaa inauma, pika chai. Akapika haraka chai, mdogo wake akakimbia kumchukulia vitafuno haraka akamletea. Ndio nasikia bosi akamletea na supu, anasema, Juma hajanywa supu, nasikia nampenda sana bosi kwa ajili ya upole.
Okay, yani Juma ni mpole.
Sasa muda huo akaingia chooni, kabla ajana anakula chakula kile.
Ehe.
Akaingia chooni. Alipoingia chooni mule, yaani tukashangaa tu ghafla tu yeye mwenyewe mule mdogo wake akasema, si tunasubiri aanze kunywa chai, tukakuta tu choo hatoki.
Yuko chooni lakini hatoki chooni.
Akaingia hatoki.
Ehe.
Akaingia mdogo wake kumfuata chooni.
Kumfuata chooni.
Akafungua mlango akakuta pale kwenye sinki hamna mtu.
Yaani chooni anaingia anakuta hayupo mtu kwenye sink na alikuwa humo chooni. Ehe.
Alipoingia mule akarudi akachungulia mlangoni kule nyuma.
Alikotokea.
Kwa mlango wa nyuma mle mle ndani kwa chooni.
Ehe.
Akakuta aonekana. Anatoka akamkuta mlangoni. Anataka ongee naye sasa, anamuona anaenda hivi, anaenda hivi, anaenda hivi, anataka mvute, anashindwa kumvuta, anaenda hivyo hivyo, anataka mvute, anashindwa kumvuta mpaka kufika barabarani pale akapotea.
Akapotea.
Mdogo wake akabaki amekaa barabarani pale akawa analia.
Alikuwa anaendaje wakati anamuona? Anaenda hivi.
Anaenda hivi.
Ehe.
Hivi.
Wafikiri mtu unaingia chooni
Hivi. Haonekani, ila huko anamuona.
chini haonekani, juu anamuona.
Huko hamuoni, juu anamuona. Ila anaenda hivi, anaenda hivi, anaenda hivi.
Oh. Mwana shetani alivyo ajabu. Ndugu yako naona kichwa tu kiwiliwili kinaenda, miguu haipo.
Baada ya wiki tatu.
Subiri kwanza. Tunataka tuelewe hapo chooni. Mwambie mwenzio, sikiliza mambo ya chooni haya. Kuna watu mnafyatuka ovyo ovyo chooni. Amefika ndugu yake chooni, alivyoingia anaona yule mtu hayupo. Maana yake anaangalia upenuni, I mean nyuma ya mlango, haoni mtu. Wakati anatoka anamuona ndugu yake mbele. Yaani alipoingilia pale pale ndo anamuona ndugu yake hapo. Lakini ndugu yake wakati anamuona hawezi kukanyaga chini, yuko hewani hewani. Ndo anaondoka. Kwa hiyo anaanza kumkimbilia ili amshike. Kufika barabarani akapotea.
Akapotea.
Ikawaje? Endelea.
Ndugu wake akakaa barabarani analia, alipolia sema Mungu, nafasi mama amekosa nini, mdogo bro amepotea hivi hivi. Watu wakamshika akamleta pale kambini kwao.
Wakamshika nani sasa?
Mdogo wake.
Wakamshika huyu anayelia.
Anayelia aliyefuata kwao. Kumleta pale kambini, kawaambia boss serikali, wakasema haiwezekani mtoto apotee kimazingira ya kutatanisha. Itakuwa ni kijiji hiki hakiko vizuri.
Wakasema itakuwa ni kijiji hiki, unaona? Ehe.
Wakaitisha kijiji chote pale mkutano, wakapiga na kengele, wako huko huko mimi siko. Wakanificha.
Wakaitisha kijiji.
Wakanificha. Alafu mtoto wangu akawa anasema mama, muda huo wakati wote kambi wote 18 simu zilipotea. Siku alipotea Juma, wote kuangalia mfukoni hatuna simu.
Simu zote zikapotea. Mchawi mbaya sana. Ehe.
Wakati huo walipoanza mkutano wakaongelea ongelea, nasikia waliita wenyewe, walitana wenyewe wakubwa wakisema, huyu mtoto ni kwao kule kule jirani yao Mnyamwezi.
Wakubwa wakubwa wakoje hao? Tueleza wakubwa wa aina gani?
Mara mimi walinisimulia tu baba, walisema
Kwamba wakaita wakubwa.
Nasikia waliita si mamwene.
Mamwene.
Mimi wakati niko
Machifu hao, sema mamwene. Hey! Eti ndio wakubwa wenyewe mamwene.
Mimi
Sisi tuna mkubwa huyu.
Yes.
Mwakioja mkubwa ni nani? Wewe Maurice mkubwa ni nani? Michael mkubwa ni nani? Mwangomo mkubwa ni nani? Hivi au ukubwa ukubwa hivi. Ehe, mama, wakaitwa wakubwa.
Walipowaita hao ndio mwanangu muda huo huo wakamwambia mpigie simu mama.
Mwambie mama yako. Hayo mambo ni huko huko nyumbani. Ehe.
Mwanangu akaniambia mama, bro huko amepotea, yupo huku nateseka sana mama mwanao. Namtafuta. Alafu leo ndio wameniambia, wamenipa simu, wameniazima wakubwa huko wa huku eti nikwambie. Nikasema kwa nini ulikubali kuwaita au unasema mamwene?
Ehe.
Mimi siwapendi hao, nataka mwanangu apotee moja kwa moja.
Ehe.
Mimi sitaki, usingefanya hivyo mwanangu, hapo ndio umenikosea. Akasema mama, sio mimi, wao kijiji cha huku ndio wakafanya hivyo.
Wakaitana.
Lakini sio mimi mama. Nikasema mwanangu umenikosea. Hapo
Baada ya wewe sasa kupata taarifa kutoka kwa mtoto wako, ikawaje hapo?
Baada ya kupata taarifa baba, kwa kweli siwezi nikaongea uongo. Nilichanganyikiwa baba, nampenda sana Yesu.
Ukachanganyikiwa.
Nilichanganyikiwa.
Ehe.
Nikaenda kanisani kule kwa Msabila kule.
Ehe.
Niko nasali huko. Nikawaelekeza, wakasema ngoja tuombe, tuone, tumuulize Yesu mtoto kama yupo.
Ndio.
Wakaendelea kuomba, nilifululiza kwenda hadi nilienda na kule Ilomba kwa Mwakataji.
Ehe.
Na kwenyewe nilienda kuomba maombi, nikasema naombeni mnisaidie, nimechoka mwanangu simuoni, nimechoka hapa. Wakaniambia basi tutaendelea kuomba. Hapo hali yangu sio nzuri, nikarudi nyumbani, nikawa na yani kama akili haziko vizuri, natembea naongea peke yangu. Nikawa sichagui kanisa, naenda huku hivyo hivyo, narudi, nafika nyumbani nimelala. Mwisho wa siku nikawaza mtoto wangu atapotea, kuna nini? Ngoja basi niende kumuuliza Mungu. Nikawa naomba, nimelala, niko na hali mbaya, kula siri.
Hauli chakula.
Siri. Nasema Mungu, mimi nimekosa nini mpaka mwanangu anapotea hivi? Mbona sijawahi sikia toka nimezaliwa mambo haya? Mungu alipo kwa ajabu, nimelala ndio nikakuta anagonga jirani yangu wakati nimelala kwenye kiti, nimechoka na
Jirani yako anagonga sasa.
Mafariji.
Aha, simama jirani yake. Okay, huyu ndio jirani aliyegonga. Ehe.
Akaniambia jirani yangu oje, nikasema karibu. Nikampokea vizuri, tukakaa, tukawa tunaongea. Akasema pole mwana. Nikasema asante mwenzio, mwanangu amepotea. Na wakati huu kweli tulikutana na jirani yangu tukiwa na mume wangu namsindikiza naenda kazini, akasema linga sana, oga ubadilishe unapotaka, ndio maana mtoto wako nilimchukua na hata rudi ngo utalia hadi kamasi litatoka.
Ah, subiri kidogo. Nyinyi mmeelewa? Eh? Yaani mlikuwa mnatoka wewe na mume wako, mkakutana na jirani. Jirani yupi huyu? Njoo hapa. Sio huyu sasa.
Ndio baba.
Mwingine.
Wa kwenye kona hapa ametesa sana kijiji.
Mwingine huyo. Akasemaje huyo?
Nilikuwa namsindikiza mume wangu, mume wangu akawa anatengeneza vizuri kiatu, akumuona kama tuko naye.
Ehe. Ndio akasema yeye.
Akatangulia mbele mimi. Akasema linga sana. Linga sana, ndio maana mtoto wako nimemchukua.
Aha. Yeye akasema mwenyewe ndio maana mtoto wako sisi tunajua mtoto amepotea, kumbe kuna mtu amemchukua. Unaelewa hapo eh? Hebu mwambie jirani unaelewa hapo eh? Inawezekana unasema hela zimepotea, kumbe kuna mtu amechukua. Umeona hiyo kitu eh? Inawezekana unasema tumbo linauma, kumbe kuna mtu alichukua tumbo lako. Sema wapigwe. Wewe unasema mtoto amepotea, mtu anasema amechukua. Ukasikia au ulikuwa kwenye ndoto mama?
Sio kwenye ndoto baba, tuko na mume wangu, mume wangu shahidi, tunatembea. Ananiambia mambo yake anafanya hivyo, ananiambiaga na live.
Anasema live. Kuna wachawi
Wote wanaelewa.
Okay, subiri kidogo, ni jirani yenu huyo. Una habari kwa habari ya jirani wa aina hiyo?
Nina habari naye baba.
Na wewe umeisikia vitu kama hivi?
Nimesikia sana hata kabla sijahamia kule.
Na wewe umesikia habari hizo?
Sikia na nimeona.
Na umeona?
Ndio.
Mambo mazito. Hebu tuambie mama, alivyokuambia utakoma utalinga, ikawaje kwako? Tuambie.
Mimi mume wangu akanyenyuka akamwangalia hivi, alipomwangalia mume wangu.
Kwa hiyo mume wako naye alisikia?
Alisikia naye na masikio yake.
Hey.
Mpaka akatamani tuuze nyumba turudi sana.
Jamani. Unajua tunajenga nyumba. Nilikuwa nafundisha somo nikasema wenyeji wa Sodoma. Hebu sema wenyeji wa Sodoma. Wakaenda kwa Lutu. Wakasema tutakufanya vibaya. Walimfanya vibaya au wao walifanywa vibaya? Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Hata kama kuna watu wamekuapia kwamba watakufanya vibaya, listen to me as a servant of God, viapo vyao vitarudi juu yao katika jina la Yesu aliye hai. Narudia, viapo vyao vitarudi kwao katika jina la Yesu aliye hai. Baba akainuka akamtazama.
Akaniambia mke wangu naomba usijibu. Nikasema baba siwezi nikajibu.
Hapo mtoto amepotea.
Hapo sisi hapo na maana hatuna habari kusema mtoto alishapotea.
Ehe.
Alituambia hivi.
Yeye ndo akamwambia mtakoma.
Sasa tukaanza kutafuta sasa namba za simu.
Kuna nini?
Tuwapigie mtoto yuko huko au tukamuuliza mdogo wake, wewe nani, tukapiga simu hazipatikani. Tulipiga, tulitafuta kama wiki nzima hazipatikani.
Hazipatikani. Kumbe amechukua.
Kumbe ni kweli mtoto hayupo.
Ikawaje sasa?
Ndio baada ya kukaa wiki 3 hizo ndio tukaja kupata taarifa hiyo. Nikawa namkaribia mwanangu ati umeitisha kikutano hicho. Nani, maana mwanangu tayari amepotea moja kwa moja. Kwa nini umefanya hivyo?
Tunataka hapa sasa, hapa yule jirani alivyosema kwamba utakoma. Kwa hiyo mkafanyaje na mume wako? Mlikuwa mnaenda na mume wako?
Nilikuwa namsindikiza, anapenda anapoenda kazini anasema nisindikize mpaka hapo.
Oh. Haleluya, mambo mazuri haya.
Ndio nikarudia njiani.
Piga makofi kwa Bwana Yesu, sema amina. Hebu mwambie jirani, wewe unasindikizaga? Tunajifunza hapa pia eh? Wamama mnajifunza eh? Au unamwambia tu baba kiatu kiko chini ya meza eh? Mungu akubariki katika jambo hilo. Ukawa unamsindikiza.
Ndio baba.
Ehe, endelea.
Nilipomsindikiza, alipotuambia tu hapo wote tukabaki tukachanganyikiwa. Hadi mume wangu alipokuwa anaenda kazini hakuwa na amani.
Hakuwa na amani.
Akasema njoo tupige kule watoto kama wako.
Okay.
Tukapiga zipatikane. Hapo hapo mimi nikakuta roho inafanya pa. Nikashtuka nikasema baba mimi narudi nyumbani, wewe basi nenda. Akasema basi nenda, utakapoenda ibadani utakuja kuniambia.
Kuniambia itakavyokuwa.
Ndio mimi naenda kupiga sipatikani. Mpaka siku wenyewe walikuja kupiga simu ndio tukagundua kumbe kweli mtoto hayupo.
Kwa hiyo sasa ukaanza kutuambie huyu jirani yako akaja akagonga mlango akasemaje?
Akasema jirani pole. Nikasema asante, asante rafiki yangu, asante jirani yangu, mnanipenda na washukuru. Akasema hivi, nasikia mtoto. Nikasema amepotea mwanangu, amepotea kimazingira ya kutatanisha. Nikamwelekeza. Yaani hapa nimechoka, natamani yani Mbeya hii chumba. Akasema kweli? Nikasema sasa usikate tamaa. Akaniambia hivi, usikate tamaa, twende kanisani kwetu, yupo baba. Yeye kila kitu yeye. Yaani kila kitu yeye anaweza. Hapo wakati hali yangu sio nzuri, sio nzuri kabisa, hata kunyenyuka tu nikisimama hivi nilikuwa nasikia kizunguzungu sana.
Ndio.
Nikasema
Uchungu huo.
Aliponiambia hivyo akasema ujiandae. Nikasema haya jirani, najiandaa na mimi napenda sana maombi. Nikaanza kujiandaa, jirani yangu yeye akaondoka, akatoka akaenda nyumbani kwake. Mimi nikajiandaa, nikamaliza, nikampigia simu na mume wangu, nikasema baba, mimi hivi saa hizi makanisani kote huko nimesimama. Nimemwona Bwana, nataka niende huko na maana jirani ametumwa.
Naenda huko aliko niambia jirani.
Ni Yesu aliyemtuma. Akasema ndio napoongea mke wangu. Nikasema yeye. Akasema haya nenda.
Kweli nikaja huku. Nilipokuja huku baba, siwezi nikaongea uongo, nilikuwa na hali mbaya sana. Ambapo ni kanisa zingine hizi nilienda, hali yangu ilikuwa bado sijaridhika. Lakini nilipokuja hapa namshukuru Bwana baba. Nikaona tu, nikaongea na wewe ukaniambia uje kesho, mtoto yupo. Kweli baba, nilipoenda nyumbani nikawa na amani, ambapo naumia sana na njiani najisemesha peke yangu, macho hayaoni vizuri, nashangaa muda mwingine hadi zinanikosa bajaji, muda mwingine ilinikosa hata lori. Hivyo hivyo nikavumilia, nilipoenda nyumbani tena niliporudi kesho yake kaniambia hivi, mtoto yupo ni mzima wa afya. Na kuna kitu walitaka wamfanyie. Kweli baba, nikaendelea maombi kuja hapa baba, na unapoomba na unaomba napata hivyo hivyo, unapoomba na huku namkumbuka na mwanangu. Nasema Mungu naomba usimsahau mwanangu.
Ndio.
Na vile ulivyosema nguvu ya msalaba katika maisha yake, Naye nilimchukulia karatasi nikamwandikia, nikaandika na jina lake chini, na kila siku ninapoomba nasema Mungu.
Ndio. Kwa hiyo kwenye ile karatasi nayo ukamchukulia huyu, ukaandika pale juu, ukaandika na jina lake.
Nikaandika na jina lake.
Imani.
Yesu.
Sema imani. Unajua kuna vitu vinapofanyika unaweza kuona ni upuuzi na ujinga. Lakini katika hivyo kuna watu wanafunguliwa. Katika hivyo kuna watu wanamuona Mungu. Mama tuambie, kawaje, endelea.
Nikaendelea hivyo hivyo baba, mume wangu akaona toka nilipoanza kusali huko ninapokuja huku hali yangu ikawa iko vizuri.
Inaanza kuwa vizuri.
Hata kufanya kazi ndani mlianza hadi kuchakaa ndani, nilikuwa siwezi hata kudeki, hata mafariji jirani yangu shahidi mara anakujaga kuniona sana.
Oh, kwa hiyo ilikuwa hata huwezi kudeki kipindi hicho.
Huwezi kudeki, unashangaa nikichukua ndoo nianze tu kudeki. Nakumbuka tu kama vile naingia kwenye vyumba vile nikiona tu kitanda cha mwanangu na nguo alivyozipanga. Muda mwingine naona kizunguzungu, natamani hata nidondoke pale, najikaza tu kwenye maukuta.
Unashikilia ukuta.
Naacha. Ndio mume wangu akasema acha tu, watakuwa na deki watoto. Utakuja kudeki akirudi mtoto. Nikasema haya baba. Nikawa nalala tu kwenye kiti na kukumbuka maombi, kupata nguvu ya msalaba katika maisha yake, ilinde mwanangu aliko. Na nilipoendelea kufuatilia huku nikienda ofisini kwa baba, baba akaniambia hivi, mtoto ameshapokonyoka mkononi mwa maadui, yuko vizuri.
Ukaja sasa nikakwambia. Nikakwambia mtoto ameshapokonyoka mikononi mwa adui.
Na alipo
Mwambie jirani yako alijuaje? Sasa nini unaelewa? Iko hivi, Yesu akamwambia Nathanieli. Akamwambia kabla hujaja ulipokuwa chini ya mti nilikuona. Mnanielewa vizuri? Jana nilizungumza mahusiano. Hebu sema mahusiano. Sema tena mahusiano. Ngeukie jirani. Mwambie sikushinde dunia. Dunia inasema mvumilivu hula nini? Hula mbivu. Usichoke haraka. Endelea mama, nikakwambia mtoto amepokonyoka mikononi mwako.
Baba alipoongea ni mule mule sahihi kabisa. Nilipotoka huku nilikuwa na furaha siku hiyo, nilikula ugali ambapo ugali mimi sili.
Ukala ugali.
Njaa nilikuwa sisikii, lakini siku hiyo nilikula. Alafu nikamwambia na mume wangu, sasa sema tu mume wangu mimi anaogopa kuja huku. Anakunywa pombe. Yuko vizuri, atarudi, ataendelea kumfungua ili apate ufahamu. Kweli nikasema naamini hilo mume wangu. Siku hiyo wote tulifurahi, tulichelewa hadi kulala.
Baba amesema mtoto hajaonekana. Mlichelewa kulala.
Chelewa baba.
Makofi mengi, walichelewa kulala siku hiyo. Sema amen. Unajua ukikaa kwa Yesu ni raha. Hebu mwambie jirani, kaa kwa Yesu. Mungu akubariki sana wewe. Ulikuwa uli ugali, kwanza kula ugali.
Nilikula siku hiyo, hapo mume wangu akasema Maana hadi nimuone pastor, nikasema uje umuone mume wangu. Maana pale hawatanishangaa nikivaa suruali ya jinsi.
Sasa ukamwambia
Mara mnavaa smart kanisani. Hamna mume wangu, wewe njoo.
Wewe njoo.
Hapo akasema kuja kumjua tu.
Utakuja kumjua siku moja.
Tukalala siku hiyo. Aliposikia tu nikamwambia mume wangu, nikasema mume wangu leo inaniuma, baba anaweza kasafiri muda wowote. Yaani naomba tu Mungu anipe nguvu nisije Nikarudi nyuma.
nikarudi nyuma.
Akasema kweli mke wangu, nikasema yeye natamani hata anaposafiri mume wangu kanipatia hiyo hela nipate huko anakoenda.
Niende huko anakoenda.
Akasema usiwaze. Siku uliposema kuna kwenda kwenye nani Ndio baba, nilipomwambia tu akasema nenda mama, nenda.
maombi ya mlimani. Nenda huko mlimani.
Hapo wakati nyumbani tulikuwa hatuna hata hela, ipo tu 20,000. Kanipatia hiyo hela akasema nenda.
Wewe nenda mlimani huko.
Kwa hiyo Mungu atatupa hela ya kula. Anipa hiyo hela, nilipoenda kule mlimani, niliporudi nikamwelekeza kilichokuwepo, nikasema mume wangu aisema maombi ya kule, yani baba kweli, yani Mungu wa pale imani, yani nashangaa kweli.
Wangapi tulikuwa wote mlimani waliotoka Mbeya? Ai, Mungu awabariki.
Nikasema mume wangu kila kitu nimekiacha kule na sikukuu mimi nitavuka na Juma,
nitavuka na mwanangu.
Nikamwambia hivyo hivyo mume wangu nikiwa na furaha, nikasema maombi yani aliyonipa baba amenikolea sana. Na nimejifunza vitu vingi mume wangu. Yani natamani hadi jirani yangu huyu nikimuona tu mimi nitamuomba msamaha, nitasema jirani nimekusamehe, naomba na mimi unisamehe. Akasema kweli, nikasema ni kweli baba, nisikufiche. Nilimtafuta sana jirani, akapatikana mbele za watu akiwa anacheza mpira. Nikamwambia jirani, mimi nimekusamehe bure na mimi naomba unisamehe.
Kwa nini ulimsamehe? Ulijifunza nini?
Nikawaza baba, nikasema Mungu niachilie.
Niachilie.
Ili mwanangu arudi.
Mwambie jirani yako achilia. Mwambie tena achilia. Huyu muujiza wako ulikuwa hapo. Unakumbuka usiku ule tumekaa na ile darasa hivi ni achilia. Unajua mtu akikukosea, unapoachilia unampa Mungu nafasi ashughulike na huyo mtu. Unapobaki na neno na huyo mtu, maana yake Mungu asishughulike, unashughulika naye wewe. Kisasi ni cha Bwana. Haijalishi umekosewa nini. Forgive. Mwambie jirani forgive now. Msemeshe, mwambie forgive my dear. Mtu amekulogea mtoto wako, ukasikia umsamehe, na wewe unaenda kumwambia nimekusamehe Mbele za watu.
mbele za watu. Ndio baba. Na watu wakasikia na kuongea kitu chochote.
Wokovu. Salvation. Sema wokovu.
Yaani ni mule mule baba ulimoongea. Nikakuta tu tuko nilikuja huku kwenye maombi. Nilipokuja kwenye maombi, mara nilikuwa nakuja asubuhi saa 12. Nalala hapa kwenye maombi na jioni kila siku mpaka nije hapa nilala hapa kwenye maombi, na muda mwingine nilikuwa nawakuta hadi hao hapa vijana.
Ndio.
Mpaka niombe, niongee na nguvu ya msalaba katika maisha yake, mwanangu, naenda nyumbani. Na baada ya hapo baba, nilipo siku hiyo nikaja huku, nilipokuja huku naenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani jioni kwenye maombi nikaja. Kutoka kwenye maombi nikapitia kazini kwa mume wangu. Nilipopitia kazini kwa mume wangu tukasikia tu sauti akiwa anapiga babake mdogo. Akasema halo halo. Sasa mimi nikasema anapiga kama mwanaume, nikampa mume wangu nikasema anapiga kama mwanaume, basi ni wewe anakupigia. Yeye akapokea, kumbe ni baba yake mdogo. Akasema mimi baba yake mdogo na Juma.
Ndio.
Juma tumemkuta Mpemba akiwa na hali mbaya, ulimi hakuweza kunyenyua ulimi. Kweli. Kwa hiyo yuko wapi? Yuko huku nyumbani. Tuko nyumbani naye hapa.
Alipotelea Chunya. Wamemkuta wapi?
Mpemba.
Ulimi ukiwa. Unasikia hiyo kitu hivi?
Na ukumbuke huyu mama wakati anakuja, kwa sababu wale watu walikuwa wako kwenye stage ya mwisho ya kumkata ulimi, kwa hiyo angekuwa kama msukule, ubaki kama msukule. Siku ambayo huyu kijana aliachiliwa, wenye kumbukumbu watakumbuka, kuna siku nilikuwa hapo wakati naomba, nikawa naita jina Juma. Wangapi walikuwepo kwenye ibada hiyo? Ilikuwa ni siku ambayo kinyang'anyiro kikatokea. Mungu anambia ita Juma kwenye milima, mahali fulani, mahali fulani. Somebody say amen. Kwa kule akapokonyoka. Kwa wao wakaanza kumtafuta Juma kama sisi tulivyokuwa tunamtafuta Juma. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa hiyo akapatikana.
Alipopatikana baba, nilifurahi baba, nikasema mwe baba Apostle Luka amefanya kazi. Mungu wangu, mume wangu akasema ye mwenyewe mke wangu Juma atakuwa hakosi pala, atapotea tena.
Akasema apotei tena.
Atapotea tena akiwa hema la maombi. Nikasema ni kweli baba, yule baba na kipawa. Nikasema sana baba sana.
Akasema na kipawa yule baba. Pigia Yesu makofi mengi. Leo Juma amepatikana, yuko nyumbani mwa Bwana. Mpigie Yesu makofi. Pigie tena Jehova makofi. Kuna watu mama ambao wana matatizo kama wewe, wamekuja na wana shida kama wewe. Unawaambia nini sasa? Wengine wanakutazama kwa njia ya mtandao duniani kote, wengine ni hao wanaokusikiliza. Unawaambia nini?
Yaani hapa nachowaambia, kwa Yesu ni kuzuri.
Yes.
Tumpende baba huyu, tumuombee jamani. Yaani nasema Mungu amzidishie maisha marefu.
Amen.
Maana kazi aliyofanya ni ngumu. Watumishi wa Mungu siwezi nikawaficha. Kazi ameifanya baba mwenyewe na kuitatua yeye mwenyewe.